Unajua kwa nini nauchukia umaskini? Umaskini mimi ni adui yangu mkubwa namba moja, kwa sababu ukiwa maskini unatakiwa uvae vizuri unapotoka kwenda town. Yaani unatakiwa uvae nguo za gharama. Yaani maskini anatafuta hela kwa ajili ya kwenda kununua Gucci, Versace, akanunue vitu fulani vya gharama ili ndo aonekane kama yeye ni tajiri. Wakati sisi matajiri hatuna huo muda. Umeona mimi ninapovaa? Very simple. Ngoja nikae hapa juu nione. Mimi navaa very simple. Mimi sihitaji vitu vya gharama ili nionekane ni tajiri. Mimi sihitaji kuvaa sijui vitu fulani, yani hii niwe complicated, nivae vinguo. Mimi niko simple, so simple. Alafu muda mwingi napenda sana kuvaa pants na vest tu, yani kizungu afu kitajiri. Lakini maskini sasa unamkuta macheni humu mengi, macheni, masaa, sijui mapete mwili mzima, yani yuko so complicated kwa sababu hajiamini. Mimi najiamini, mimi nina hela. Umeona kwa mfano kama hizi ni hela ambazo nimetoka kuzipata kwa biashara ya leo tu, hizi ni hela za matumizi. Alafu kuna fala mmoja unamkuta amekaa na ilaumu serikali. Serikali imeficha hela. Sisi tunazipata wapi kama serikali imeficha hela? Hizi muona tunazo hapa. Wewe shida yako una complicate sana bro. Una complicate kichizi. Yaani unataka uonekane kwa watu una hela, unaenda bar, unataka watu wakupe Hennessy waandike majina yako pale. Sijui, yani hela zako unatumia kipumbavu ili kuaminisha kama watu una hela. Mimi popote utakapokuwepo, nikiwepo mimi nitakuwa, yani huwa maisha ya kawaida mimi huwa siongei. Nikifika sehemu nakaa kama sipo. Lakini maskini naona mnakuja na kelele, kelele nyingi, panganga, sijui mambo kibao. Hivi maskini si mkoje? Oh Godi, wewe ni tajiri lakini haujui kuvaa. Mimi sihitaji kuvaa vizuri ili nikupende. Yaani kwanza mimi ninachohitaji ni hizi, nibadilishe magari, nikae sehemu nzuri. Yaani mimi huwezi ukaja kwangu ukapakuta pachafu, huwezi ukaingia kwenye gari yangu ukakuta haijang'aa. Yaani mimi napenda luxury life. Ila kwenye masuala ya mavazi, ya nguo, mimi sio complicated bro. Huwezi ukanikuta mimi eti nimevaa macheni cheni, sio mtanikuta. Mimi siwezi, hayo sio maisha yangu. Mimi nitakumotivate namna ya kupata pesa kwa sababu ninazo. Alafu sasa wewe usishauriwe na mtu ambaye hana pesa akakushauri namna ya kupata pesa. Mtu pekee anayetakiwa kukushauri namna ya kupata pesa ni yule ambaye ana pesa. Kama mimi mtoto mdogo nina pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Mtoto wa kimaskini lakini sasa hivi naishi zaidi ya watoto wa kishua. Utaniambia nini sasa wewe ambaye unanitizama sasa hivi? Una hela, mimi ninazo. Ngoja nizishike. Unajua mimi hamna kitu nakiheshimu kama hela. Eti hela. Maskini wataniambia nini mimi? Utakuta maskini hana hela, amejaa UTI, anataka kunishauri. Eti oh, uvae vizuri. Mimi nivae vizuri niende wapi? Ukisha maskini unatakiwa uvae vizuri kwa sababu huna gari. Unapanda kwenye daladala unakutana na watu wengi wanatakiwa wakuone umependeza. Unapanda bodaboda mtaani, unatembea kwa mguu, lazima uanze kujipendezesha pendezesha. Lakini mimi naingia kwenye unyama huu nianze kuhangaika complicate manguo nani anione? Tafuta maisha yako mwanangu, tafuta pesa. Ukiwa na huu unyama una time wa kuonekana na mtu yoyote. Ciao, I'm done.